Sengo mwanangu. Sengo.
Vipi?
Choo.
Vipi?
Najisikia vibaya.
Pole sana.
Kichwa kinanigonga.
Pole.
Mwite Magango. Mwite Magango na Kasto.
Sema Maganga ametoka. Maganga yupo, sema Castro ametoka.
Kareke wapi?
Amekwenda masokoni kufuata bidhaa zake za kazini.
Yo. Mwite Magango.
Sawa.
Sengu. Mama nakuita. Mama. Mama. Nimekuja mama.
Haya mwanangu.
Mama.
Magango mwanangu.
Ndio mama.
Nasikia vibaya.
Ni malaria?
Kichwa kinanigonga.
Twende hospitali.
Hapana. Subiri tutaenda.
Tupe maji.
Hapana, msinipe chochote, tutaenda hospitalini. Niko naambia hivi. Kuna kitu nataka niwaambie. Kuna kitu nataka niwaambie.
Ndio mama.
Kitu gani mama?
Nataka niwaambie hivi. Nyie watatu.
Sengu. Mfunike, mfunike. Mfunike mama. Mfunike. Mfunike nimekwambia.
Costa. Hapa. Hali ndo kama unavyoiona.
Da, pole sana. Unajua nini mzee?
Ndio.
Katika huko nikotembelea huko nimejitahidi yule daktari nimekwambia yule.
Ndio.
Nimeongea naye akaniambia saa 10 hapa atakuja. Atakuja kukupima pima na ajue jinsi gani nini kinachokusumbua.
Mwanangu naumwa.
Pole sana.
Naumwa sana.
Pole.
Baba. Habari za sasa. Umeshinda salama?
Maganga.
Baba, pole sana. Unaendeleaje?
Nani? Maganga.
Maganga wewe.
Baba, mimi nimekuja. Nimekuja kwa hivi sasa baba, natokea ukweni. Ukweni tuna makubaliano ambayo kwamba mimi sasa ninatakiwa kuoa. Kule wameshanitambua kama mimi mkwe wao. Unaelewa baba? Hivyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuwatanabaisha swala hili, ni mara gani nilipofikia.
Wewe babangu mzazi na mdogo wangu Castro.
Maganga, yaani wewe unaniona mimi babako niko kitandani naumwa, eh?
Namba.
Alafu naeleza habari ya mchumba. Mimi hapa hata kidonge kimoja kile cha shilingi 200 kinanishinda. Wewe mahela yote unapeleka huko kwa mchumba, eh? Faida gani sasa hii mwanangu, eh? Na mimi unaniona kabisa mimi niko hapa, eh?
Baba. Baba. Ndoa ni swala la heri baba. Ni swala la heshima.
Afu blaza Maganga, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi mzee unamuona jinsi gani anavyoumwa hapa? Nilitegemea unaweza ukaja hapa ukatoa mawazo jinsi gani tumsaidie mzee. Unakuja unaongea vitu vya kipumbavu rafiki yangu.
Sikiliza. Sikiliza. Wewe unaongea sana.
Babako anaumwa, nilitegemea unaweza ukaja hapa ukatoa ushauri. Tufanye nini?
Tunamuuguza mimi na wewe lakini si ndio?
Toka nje bwana.
Wewe uko nje ya fikra zako.
Toka nje. Toka nje.
Uko nje ya fikra zako wewe.
Unaleta mambo ya kijinga humu ndani? Toka bwana, toka.
Unajua sikiliza, sikiliza.
Toka. Ngoja blaza, toka toka.
Ngoja, usiniguse, usiniguse.
Kwa tunafanya vibaya, mzee anaumwa, tunampigia kelele unajua, tunampigia kelele, toka nje basi.
Usiniguse, usiniguse. Yaani swala langu la kuoa mimi napiga kelele.
Sawa, toka nje mzee, mwache mzee apumzike bwana.
Wewe nafikiri uko nje ya fikra zako.
Nenda bwana, nenda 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 nje, nenda nje, nenda nje bwana.
Umesikia? Wewe uko nje ya fikra zako. Na naondoka yani.
Sawa sawa, nenda nje. Nenda.
Haya sasa muuguze nani vizuri.
Nenda bwana.
Umle na nyama.
Nenda.
Mambo gani? Mimi ni nani naleta habari za kuoa hapa wewe.
Hivi blaza bwana, mimi namshangaa sana. Mbona sasa kabadilika?
Casto, Casto. Unajua muda wote mimi nafikiri kwamba bado hujarudi. Hapa hivi. Ndio WhatsApp sijui nini nini. Vidole vitapata nani fungus hivyo. Casto nimekuja. Awali niongea na mzazi ambaye ni baba yetu, mimi mtoto wa kwanza Maganga, wa pili wewe Casto, wa pili ni wewe Casto, watatu ni Sengo. Sawa? Tushaongea naye swala hili. Mimi nishapata mchumba na nahitaji kuoa. Hivyo nyinyi kama mimi napata mchumba nahitaji kuoa. Tunahitaji tuachane kimakazi. Sawa, ndani ya nyumba yetu hii. Wewe Casto na Sengo mna kitanda chenu hichi hapa. Inabidi muhamie. Na hili swala halina muda mrefu. Halina muda mrefu. Nahitaji kuchukua majukumu. Hivyo nilikuwa nakufikishia ujumbe mdogo wangu. Sijui wewe unasemaje?
Kwambie kitu brother. Mimi nahisi hujafikiria vizuri.
Unasema?
Na isitoshe kama wewe ndo mkubwa humu ndani. Afu leo unakuja kuniambia vitu ambavyo mimi haviniingia akilini. Kwa sababu kama ukijua baba yetu anaumwa. Tena anaumwa sana.
Tunamuuguza mimi na wewe.
Sasa anaumwa sana, hatujui hatima yake itakuwaje. Unaelewa vizuri? Hatujui hatima yake inakuwaje mpaka sasa hivi mzee tumuuguze. Nisikilize vizuri kama mimi kama nilivyokusikiliza ulivyokuwa unaongea unajua.
Mimi nakusikiliza lakini ndoa sio leo.
Alafu isitoshe unakuja kuniambia eti nataka kuoa. Unaona kwa hiyo unasababisha mpaka mzee anaumwa, si ndio? Unafurahia mzee anaumwa.
Hapana.
Sasa alafu isitoshe unaongea kabisa kirahisi.
Hapana. Maana hiyo.
Wewe na Sengu mtatoeni kitanda mkae huko nje. Hivi inaingia akilini wewe?
Ndio ninahitaji kuoa, tatizo liko wapi?
Sasa kuoa nenda kapange nje. Ndio wewe umlete mtu ndani. Nisikilize nikwambie.
Nyumba ya baba hii, sawa? Na mimi ndio mtoto wa kwanza, sawa?
Nisikilize ngoja.
Ndani ya nyumba hii. Sawa. Nishaongea na baba. Na baba akanipa baraka zote. Kwamba wewe Castro, sawa? Wewe Castro na mdogo wako Sengo. Na chenu niki out.
Sasa sikia, wewe unaonaje ukitoa kitanda ukae huko na huyo mtu unataka kumuoa ukae huko bala huko. Au sisi tubaki humu ndani?
Tusitaki kutaniana. Umesikia? Umesikia mdogo wangu?
Ah, nakuuliza wewe, ngoja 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 ngoja.
Unasikia? Sikia mdogo wangu, tusitaki kutaniana, umesikia?
Sasa wewe unataka kufanyaje?
Tusitaki kutaniana, umesikia? Tusitaki kutaniana.
Unataka kufanyaje?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Nakwambia hivi, wewe na ndugu yako Mabange mnakaa sebuleni.
Mimi hapa kutaka kujua kwa sababu kwa kauli alizoniambia Maganga zimenisikitisha sana. Tena zimenisikitisha. Mimi nilikuwa nimerudi kwenye shughuli zangu, nimepumzika mchana. Akaingia pale ndani akaanza kubwaza kule. Oh, mdogo wangu nimekuja. Kuanzia sasa hivi mimi nataka nioe. Nataka nioe, kwa hiyo wewe na mdogo wako Sambu mtoe kitanda hiki, mweke sebleni, humu ndani nataka nikae na mke wangu. Nikamwambia, "Hey, blaza, Hivi sisi tutoke tukakae sebuleni? Eh? Alafu wewe ukae na mke wako ndani. Hii kweli inaingia akilini? Ndio hivyo nishakwambia. Na hiyo kauli kaitoa baba yako, nishaongea na baba yako, baba yako ndo kaniambia hivyo. Nikajiuliza baba kweli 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 anaweza akafikia hatua kusema hivi? Na ndio maana nikaja hapa niulize kweli mzee unaongea hivyo?
Sasa mimi nikwambie kitu mwanangu. Tangu siku ile aje hapa, mimi naumwa niko kitandani. Hajaja tena. Tena siku ile hapa mliondokana hapa na vurugu mechi hapa mkatoana mkuku mkaondoka. Hajaja. Jana hapa, jana sijuzi alifika mtoto wake hapa.
Yule wa kike.
Yule wa kike alikuja hapa. Akalalamika sana kuhusu babake. Mimi nikamwambia mwanangu, lakini mimi simjui kama mwanangu yule. Jinsi alivyokuwa amenifanya hapa siku ile naumwa. Akaniambia oh, ana nini alikuja hapa ananiambia oh, nataka kuoa si nini na nini na mchumba. Nikamwambia hivi, mimi hata kidonge kimoja cha shilingi 200 tu kuninunulia unashindwa, unakwenda kupeleka mapesa huko. Nimwambia hapa mwanawe. Mwanawe akalalamika sana. Akaniuliza kuhusu mama yake, nikamwambia kuhusu mama yako andika umeumia. Mama yako hataolewa tena. Ndio anaenda kuoa huko. Sasa mimi ninachokwambia mwanangu, kama yeye au mimi nimesema kitu kama hicho, mwambie aje hapa kwa mguu wake hapa aseme mbele yako na mbele yangu.
Tumegombana sana. Yaani unajua imefikia kitu imefikia hatua mpaka tukashikana. Akaanza kutaka kunipiga, nakwambia una kitu chochote nini? Nikasema okay, kwa sababu wewe mkubwa unatumia cheo chako, haina shida. Na ndio maana nikaja kukuuliza mzee wangu, lakini kama kwa vile umeniambia hivyo haina shida.
Asante mamangu.
Mungu atakujalia utapona baba.
Asante mama. Leo siku ya pili sijakuoga, najisikia joto.
Baba, napenda sana kukuhudumia.
Ndio mama.
Ukifikiria wewe ni mwanaume na mimi ni mtoto wa kike, nashindwa nitakuhudumiaje?
Ndio.
Hususani mume wangu hayupo na mashemeji zangu pia hawapo.
Jaribu kupigia simu wapi nasema. Maganga na msiba jamani.
Alo Shem. Nilikuwa nasema hivi, baba anaumwa leo siku ya pili. Alafu anakuhitaji uje.
Mwambie aje haraka.
Ndio, mume wangu hayupo kama unavyojua, bado yuko Unguja.
Fanya haraka basi.
Umewapata eh?
Nimepata.
Mwambie apitie na nani Maganga.
Aya.
Na Maganga mwenye simu hana sasa jamani nyie.
Usijali baba, kwa sababu nimempigia yule tu. Najua tu atampigia na atakuja kwa pamoja.
Asante. Basi nijishe maji kidogo mama.
Jana wakati nakupigia simu ilikuwa ninakuja, lakini leo
Kwani kaka Castro ameelekea wapi?
aliondoka toka juzi akaniachia maagizo nije kumwangalia baba.
Baba. Pole sana.
Sema wewe mwanangu.
Naam baba. Ya, niko hapa.
Nataka nikupe ujumbe huu umfikishie kaka yako Kasu.
Ndio.
Wewe na Kasu ni baba mmoja mama mmoja.
Ndio.
Lakini Maganga
Mm.
Baba, baba, mbona uendelee kuongea baba?
Baba. Baba.
Sikia raha tu.
Unasikia raha tu.
Leo uko nyumbani.
Mke wangu.
Ah, si unajua tena mimi nikiona wewe nina tatizo. Ah, mume wangu.
Yes.
Kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Kwema.
Kwema, kitu kizuri tena kitaboresha maisha yetu ya mbele huko. Na nadhani wewe mwenyewe utafurahi.
Haya, mimi niko tayari kusikiliza.
Uone.
Napenda kusikia kitu kipya, unajua. Kweli.
Yaani umeketi. Nasikia nakutoka kutaka kusikiliza. Nimekwambia nitakwambia, nakwambia.
Sio leo.
Ah, sasa hivi. We. Niko hapa nataka nikwambie sasa. Kwanza kabisa kinachotakiwa, wewe ukae kitako, waite ndugu zako, uwashauri ndugu zako. Uwashauri ndugu zako nini? Uwashauri mkae bora muuze hii nyumba. Muuze hii nyumba, pesa mtakazozipata katika mgao wenu, zile pesa zako uchukue, twende tukajenge kwenye kiwanja changu nyumbani. Unaelewa? Tukajenge zile hela zako, tukajenge kwenye kiwanja changu nyumbani. Kila kitu kitakuwa sawa.
Mke wangu na wadogo zangu hawajaanza kujitegemea. Sijui kama kitu hicho nani unakumbuka?
Sasa ndio maana nimekuambia hivi, ukae na ndugu zako, uwashauri katika hali ya kujiona wewe ni mkubwa, wewe ndio kiongozi. Uwashauri hii nyumba muuze. Mtakapouza kila mmoja anachukua cha kwake. Kwa hiyo kile cha kwako tuchukue, twende tukajenge kwenye kiwanja changu nyumbani. Unaelewa?
Wewe ni mama wa familia, fikiria unaishi na watu wangapi humo ndani. Ni mmoja tu alioa na mke mwenyewe hata haeleweki mke wangu. Huyu mwingine hana mke, wewe
Mume wangu, usiongee tu, mimi nadhani wewe unielewi. Unataka nikueleweshe vipi? Kila mmoja akishachukua cha kwake, ina maana wale sitakuwa na hela zao. Na wewe hela yako unachukua, tunakwenda kujenga kwetu kwenye kiwanja changu mimi. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
mke wangu, lakini kile kiwanja
Lakini kile kiwanja nini? Ulakini unakujaje? Cha ulakini hakuna, nisikilize.
kina jina lako mke wangu.
Jina langu sawa, lakini si tumejenga mimi na mume wangu? Tumejenga mimi na mume wangu. Tatizo liko wapi?
Mwisho wa siku kinatokea nini?
Mwisho wa siku kinatokea nyumba tunaishi mimi na wewe. Kitokea nini? Mwisho wa siku inatokea nyumba.
Basi sikiza mtoto. Basi nieleze kwamba mchakato wake uko vipi.
Mimi nataka uniambie tu kwamba sawa mke wangu nimeelewa. Alafu tutapanga maplani tujengeje, tufanyeje. Kwisha habari. Na kama hutaki, na mimi naomba nifanye mipango na mimi niondoke.
Ngoja. Huko hatujafika.
Nisikize nini?
Bado tuko katika mazungumzo. Kumbuka sisi, mimi na wewe, sawa? Ndio mama wa nyumba hii, wewe ndio mama na mimi ndio baba. Na wadogo zangu mke wangu, sawa?
Tusifike huko tena, tunafuata nini?
Nimezaliwa mke wangu.
Najua.
Sisi ni watu wazima, tumewazidi umri.
Hebu ngoja kwanza, usiongee. Nimefurahi sana mume wangu. Umekubali, mimi nimefurahi. Kwanza ngoja kwanza nipumue kidogo. Maana roho imetulia. Napumua mamake, moyo wangu ulikuwa unapapalika. Najua mume wangu kapatwa na nini tena? Umekuwa unisikilizi jamani. Kumbe basi tu matatizo tu madogo madogo. Jamani. Asante mume wangu.
Nimekuelewa.
Mimi nimefurahi.
Lakini nina wadogo zangu mke wangu.
Hayo mimi nayajua. Hakuna aliyokuwepo hapa duniani akakosa ndugu zake. Isipokuwa tu mipango anapanga mtu yeye na mke wake. Na mimi ndo nikiwa mkeo, inabidi unisikilize. Hivi una mtu mwingine wa kumsikiliza zaidi yangu?
Ni wewe pekee.
Unajua ulitaka kunichanganya mume wangu wewe.
Hivi mbona unapenda chokochoko sana mwanamke? Hebu nipe remote hapo.
Kwa mimi mfanyakazi wako. Mimi mfanyakazi wako? Ina maana
Nimetulia unanianza mwenyewe. Sawa? Nimekaa nimetulia mwenyewe unanianza chokochoko. Naomba remote.
kwa unaniamrisha. Hebu nipe remote hiyo.
Naomba remote.
Nilikuwa unajua na shida gani?
Unatakia nini mimi? Alafu unanicheka.
Naanzaje kwanza kwa mfano? Naanzaje kukutaka mtu kama wewe? Una nywele kama zangu, ina maana wewe mwanamke kama mimi.
Mimi unanifurahisha na wewe?
Ha? Wewe mwanamke una tofauti gani na mimi hizo nywele?
Si nitakuchafua chafua sana. Unataka kusababisha.
Wewe msababisha nani? Umsababisha nani nakuuliza?
Mimi nashindwa kusababisha, nashindwa.
Umsababisha nani?
Na mimi nashindwa, si ndivyo? Nashindwa kusababisha na kuja.
Unashindwa kufanya nani?
Wewe mimi sishindi lolote. Sikiliza, nitakuja kukuua, usichukue masaa sawa. Mimi sio saizi yako, shenzi wewe. Eh? Kuua. Unakulia mke wangu kwa ajili ya nyumba. Sengo. Sengo. Nyumba. Ah. Nitakuumiza mimi. Pole. Vipi? Ndio mzee. Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu sana baba.
Nimewavamia jamani. Shemeji yangu.
Karibu.
Vitu vya nani unatakiwa mtu na bisa holi holi, maana yake kuanza kutoa taarifa jamani mimi, lakini hapana.
Hapana.
Bwana Maganga na mama,
Ndio mzee.
Baba.
jamani, mimi ni makuja. Unajua katika maisha haya kuna mambo mengi yanaweza yakatokea katika maisha, na jambo linapotokea hili ni lazima litakuwa na mwisho. Nasikia sisi tunakuta mambo yanatokea na tutayaacha yataendelea kutokea, lakini jambo lolote linalotokea ni lazima lisukuliwe hatua. Haliwezi tu kwa sababu tunajua jambo likitokea basi linakwisha, basi tunaliacha tu lichapana. Kama kumalashika kwake litamalashika kwa kuleta mashara, basi mashara haya yatakuwa na nafasi kwa mashara makubwa sana.
Sawa sawa.
Na nielewa wanangu.
Ndio.
Mimi hapa jamani, wanawe alinijia huyu mdogo wako Castro huyu na nani huyu Sengo, walinijia nyumbani kuleta malalamiko yao, wakijua wewe ndio kiongozi wao wa familia, kwamba wamesema kuna mpango unaoendelea kutaka kuusha nyumba yenu ile ya familia.
Ndio. Sengu. Ndio.
Sasa wao mpango huu hawakubaliani nao. Naona wanasema tunaona kama kuna nguvu fulani fulani inatoka wapi sijui ndugu yetu ambayo inanchukuma, basi kila tunasomueleza haelewi. Kwa hiyo mchana sisi tunakuja tunakuletea sauli hilo. Sasa nikasema mimi katika familia hii na malaya mawili. Moja mjumbe wa serikali
Kweli kweli. Pili mzazi.
Pili mchachi. Nyinyi wenyewe, wewe bwana unafahamu mimi nilivyokuwa karibu na marehemu wachachi wako, la usiku la mchana yote tulikuwa pamoja.
Kweli mzee.
Sasa nikasema hapana, kwanza hii nafasi ya uongozi Wa mjumbe niweke pembeni kwanza. Ngoja niende mimi kama nchachi kwa changachi ya familia. Wale ni wanangu, niwaeleze, wanielewe, niwashikilishe. Sasa wa mama, haya.
Baba.
Hili jambo analoongea ndugu chako lipo?
Baba.
Wale wana matatizo.
Yaani tumekaa hapa mimi na mume wangu kimya tunakusikiliza.
Ndio mama.
Unavyotuambia wamekuja kwa shida gani kuitamka. Tunastaajabu.
Eh?
Kwa sababu mimi binafsi hapa sina ninachokijua. Na wala sijui kama humu ndani kuna mpango wa kuuza nyumba. Sijui mume wangu hizi taarifa unazijua?
Mke wangu mimi sijui lolote juu ya hiyo. Ndio kwanza nasikia.
Umesikia baba? Ndugu yao huyo wamezaliwa naye tumbo moja. Hizi taarifa na wao wamezipata wapi?
Hawa watoto wana matatizo gani hawa?
Yaani baba, hawa watoto wana matatizo makubwa sana. Wana matatizo makubwa katika hii nyumba. Sasa hivi wao wamekuwa ni wavuta bangi.
Eh?
Isitoshe hiyo bangi, baada ya wakavutia huko, wanatoka na mivunge yao mpaka hapa.
Ay.
Wana kazi ya kuvuta hapo, wanavuta, yani aibu.
Nasema kweli?
Kweli hasa yule mdogo wangu yule mwenye nywele amesukasuka yule.
Aibu mtaa mzima.
Yule ndo mwalimu wao yule.
Yaani yule ndio
Yaani yule sasa ndiyo yule ndo namba moja kwenye hizo sigara zao za vijana yani. Ilikuwa ni vurugu humu ndani nakwambia, mashetani si mashetani. Sasa shemeji yao kidogo akiwaona hiki ndicho, hiki sicho.
Hilo tatizo.
Mwanza mtafaruku wao.
hatari kubwa sana.
Sasa baba, umeona wapi? Nyumba ya watu wastaarabu, mtu wakae anavuta bangi, kuna nyumba.
Ah, hiyo haiwezekani. Popote pale kwa yoyote yule, hiyo haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Sasa haya ndio matatizo yao makubwa na ndio shida katika nyumba hii.
Mimi ni lazima nichukue jukumu, mimi wale nitawaita.
Baba hilo. Baba usiwaite, haina maana.
Nasikia? Ni lazima niwaite tukae pamoja, tujue nani anasema kweli, nani na wale kama hivyo mnavyosema nyinyi kwamba wanaongopa, hapa tutapata kuwa mahali pazuri pa kuambia hatutaki kuachia cha uongozi basi. Ndio waya.
Wewe aache tu kwa sababu
Ah, siwezi nikayaacha mama.
karibu baba.
Mimi nashukuru lakini siwezi nikayaacha.
Mzee.
Kuyaacha haiwezekani.
Sawa mzee.
Lazima niwaite na mimi nitafanya utaratibu wa haraka niwaite tuweze kuyakamilisha haya.
Lakini mzee sio watu wazuri hao.
Haya, asante sana.
Baba wewe aache.
Uzuri na ubaya, uzuri na ubaya tutakuja kupata pamoja hapa. Mbaya tutamuona hapa, nzuri tutamuona hapa.
Baba ukweli tushakwambia, kwa hiyo wewe ungeacha tu, hayana maana yoyote.
Siwezi nikaacha, nitakuwa nimeharibu nafasi yangu.
Naona leo umejilemba mwenyewe, umependeza mwenyewe, lipstick kama vile uko mbele.
Hebu acha maneno yako. Nimekuita hapa na mazungumzo yangu.
Maneno gani?
Alafu mazungumzo yenyewe ni ya muhimu haswa. Sio mazungumzo ya kitoto, ya muhimu.
Nakusikiliza.
Yaani mimi Kikoti, nilikuwa naomba tu mfukuze babako huku ndani.
Baba tena nimfukuze? Jamani.
Mbona unashangaa?
Lazima nishangae kwa sababu mzazi wangu mimi yule.
Huko ni kitu cha kushangaa kweli? Mimi si mke wako.
Aha, najua wewe mke wangu lakini yule mzazi wangu.
Unamfukuza babako au mfukuzi?
Lakini kumbuka yule mzee ndo amenizaa mimi.
So kumbuka, niambie utamfukuza au mfukuzi. Basi niambie kama hutaki mimi niondoke zangu.
Basi haina shaka. Hilo limepita mpenzi wangu. Atarudi tu kijijini nitamhudumia kule kule.
Lini?
Hebu nipe kama siku tatu hivi. Nitaondoka.
Siku tatu. Kumfukuza babako siku tatu.
Ndio.
Yaani kweli naona mapenzi yashaisha humu ndani. Siku tatu kumfukuza babako kati ni kitu cha dakika 5 tu kumwambia mzee chukua kilicho chako nenda.
Sio hivyo. Si unajua yule unajua kuna vitu vyake huko.
Basi hilo limepita. Kama unamfukuza sawa. Kitu kingine mimi nataka ununulie nyumba.
Sawa. Nyumba.
Yeah.
Haina shaka nyumba utapata. Hiyo limepita mpenzi wangu.
Lini?
Mwezi mmoja kwanza.
Mwezi? Mwezi.
Ndio.
Yaani mke wako anakuomba umnunulie nyumba mwezi. Hivi unanipenda kweli au una watu wengine huko nje?
Sababu ngoja, wewe hapana, watu wengine unawajua wewe.
Unanichezea?
Sina mwanamke yote nje zaidi yako.
Mke wako naye mpenda unaniambia mwezi. Na kati mimi mshahara wako naujua, dili zako zote nazijua. Eh? Kazi yako naijua, unaniambia mwezi kweli? Hivyo nani?
Kwa sababu gani hii kitu ilikuwa haiko katika mpangilio wangu?
Ndio iwepo sasa kwa sababu mimi ni mke wako.
Ndio imefika na ndio maana nakwambia nikienda ofisini nitajua kila kitu. Ndio maana nimekwambia nipe wiki mbili, inaweza isifike mpenzi wangu. Kwani nini? Hatugombani mimi na wewe jamani, eh?
Yaani ukifanya hivyo na hamu na hiyo nyumba, yaani ukifanya hivyo Hata mtoto nitakuzalia.
Ha? Unaniambia kweli? Ah, hapo mpenzi wangu utakuwa umenifurahisha. Na napenda ngoja kwa nikwambie. Na ninachopenda mimi, mwanangu awe mzuri kama wewe, sitaki hata fanana na mimi.
Nilifurahi sana jana jinsi tulivyokaa na mama na kushauriana usiku. Nasikia. Na katika ubinadamu watu ndio wanafanya hivi. Unapokaa wawili lazima tutajadiliane. Lakini kuna jambo moja tu
Jambo gani?
mimi alikuniridhisha kwamba baba unakubali kabisa ununue kiwanja, umjengee nyumba eti kwa sababu akupe mtoto. Unakumbuka kabisa mimi baba yako, sina hata nyumba. Hatuna hata eneo la kuishi. Mimi naishi nyumba ya kupanga. Kwa nini usifanye akili moja ukachukua hiyo pesa ukaenda kujenga kule nyumbani?
Sasa mzee nimekuelewa.
Sasa mbona unakuwa?
Ah, nimekuelewa.
Ngoja. Umepata mwafaka gani sasa?
Nimekuelewa kabisa. Usihofu. Nitalifanyia kazi.
Mtoto mbona ananichanganya akili? Sawa baba, sawa baba. Wakati tujapata mwafaka. Kula sana. Kubwa. Mwanangu ameshakamatwa. Amekwama. Jitahidi.
Kwema mdogo wangu. Mimi nimekuita hapa mdogo wangu. Nina wazo. Ndio. Umri sisi umeshakwenda. Na binadamu kama binadamu unahitaji kupata maisha ya utulivu ili kuweza kupanga sawa na kufikia malengo ambayo tayari unakuwa umeshapanga. Sasa mimi naona cha msingi, sawa mdogo wangu, mimi nimekuja na wazo kwamba hii nyumba inabidi tuiuze ili kila mtu awe na kwake na aweze kuendesha maisha yake.
Nisi kama ni zoezi zito sana. Sijakupinga sana ila mimi si kweli mimi nakataa. Tuuze nyumba. Kwa nini? Kwa nini?
Umri umeshafikia. Sisi hatuwezi kuishi hivi tukiwa watu wazima muda wote tutazeeka sehemu moja. Utakuwa na kwako, unaendesha miradi yako na familia yako.
Okay, sawa. Mimi sikupingi sana. Ila moyo wangu unakataa. Kwa sababu tunauza nyumba kwa sababu zipi? Hatujui kusumbuliwa, kusema kuna hiyo kodi, hatujui kusumbuliwa jambo lolote lile. Tena wazazi wetu walituachia vizuri hii nyumba. Na tunaiuza vipi? Tutauza mali ambayo tumezitengeneza sisi wenyewe ndio tuziuze, lakini ametuachia wazazi wetu wametuachia tuiuze kweli kaka?
Fanya kile inawezekana, mtafute tuweze kuongea naye itakuwa ni kiasi gani.
Kaka bado. Ndio maana muda mwingine kama kaka Castro yuko anagombana hivi hivi. Afu mimi niko bado sijapata picha kabisa. Kwa mambo kama haya, mimi siwezi kutafuta dalali. Na sisi nikaafiki nyumba yetu iuzwe. Kaka mimi sipo tayari.
Maana leo umepumzika mwenyewe hapo unajisikia raha, una wachati tu wewe.
Hivi Kikoti. Yaani pamoja na mambo yote tuliyoyafanya mimi na wewe,
Niambie na kusikiliza.
leo hii babako ananifanyia hivi. Nimechoka hii familia, nimeichoka. Au ndo mila zenu?
Mbona sikuelewi? Hebu nidadavulie kwanza maana sielewi.
Mimi nimeona tu bora niondoke nikuache na baba yako.
Sasa uondoke wewe, ngoja.
Sitaki kugombana na babako, ni bora uishi na babako humu ndani mimi niondoke.
Hebu niambie kitu gani nachokifanya wewe.
Babako wao kunitongoza mimi kweli?
He? Babangu huyu? Hapana, hilo siamini. Hilo kwanza liniingia akilini.
Ila sikiliza, usiongee sana. Mimi sitaki kugombana na babako.
Ngoja, subiri.
Sawa?
Sitaki kugombana na babako, nimekwambia.
Subiri, ngoja. Mimi haiwezekani bwana. Mimi haiwezekani. Yaani Alice, nisubiri, subiri.
Lakini mimi sitaki kuwagombanisha, mimi sitaki.
Yaani mimi ninapokupenda wewe.
No. Acha tu mimi niondoke, acha mimi niondoke.
Subiri. Nakuomba.
Wewe huyu ni babako, acha mimi niondoke.
Nakuomba mpenzi wangu nisikilize, nakuomba. Hebu nisikilize. Halo, wewe mzee.
Eh.
Hivi wewe kweli baba yangu umenizaa ama nimesingiziwa jamani eh?
Nasema? Kikoti.
Hivi kweli wewe kumtongoza kweli mke wangu mimi halisi kweli? Eh? Mzee, sitaki kabisa kusikia mambo hayo mzee. Mzee ulichonifanyia sicho mzee. Mzee mimi siku zote nakujali lakini angalau unawafanya.
Mbona unanichanganya? Eh? Kuna nini sasa? Eh?
Hapana. Haiwezekani, hawezi kukusingizia bwana huyu. Mimi bwana ninachokuomba ukifika hapa vilago vyako uje kuvichukua vilago vyako vyote uondoke. Mimi hata sitaki kukaa na mzee yote hapa. Bora nibaki na mke wangu tu. Hii habari ya kunibana bana mwisho wa siku mpaka Alice atakonda bwana. Sitaki. Hapana. Sitaki. Hebu niache bwana. Maliza.
Kikoti una akili kweli?
Na akili timamu.
Yaani unampigia babako simu unaanza kumfukuza kweli, unamfukuza babako kwa ajili yangu mimi? Hivi unajua huyu ni mzazi wako?
Nakupenda. Tulia basi. Naomba punguza mtaki chini.
Sikiliza nikwambie.
Naomba ukae chini, Wewe mzee vipi bwana wewe? Eh? Mbona ueleweki? Nini?
Usimepiga simu nini?
Nimekupigia simu uende, sijakwambia
Ndio ulichonitia.
sijakuita, nimekuambia uondoke.
Kikoti. Hivi umechanganyikiwa, si ndio?
Mimi sijachanganyikiwa kabisa yani.
Ila
Sijachanganyikiwa. Hivi wewe mzee wa kula bakuli moja na mimi?
mimi
Hebu nenda bwana huko. Wewe vipi bwana wewe?
Kikoti ufikate tu kama si ndio?
Ndio manake.
Asante sana Kikoti. Damu yangu Kikoti. Unafanya vitu ajabu Kikoti.
Wewe mimi damu yako. Kwanza mimi wewe mzee naona wewe mzee, wewe sio baba yangu wewe. Wewe angalia mimi mweupe, wewe mweusi. Uone kama mama yangu alikusingizia wewe?
Asante sana. Nakushukuru kwa hilo. Lakini machozi yangu hatamwagika bure.
Haiwezi kuniadhibu mzee, haiwezi kuniadhibu. Kwa mambo haya haiwezi kuniadhibu, hata Mungu mwenyewe hapendi. Wewe utakuwa unimheshimu mke wangu, sio kwamba na wewe utake wapi hapo kukulamba, wapi na wapi. Kwanza wewe unajua sheria ya ndoa? Unajua uchungu wa ndoa?
Naomba usikie jambo. Nahitaji ingie ndani.
Ingia, nimekuruhusu ingia. Ingia, chukua vilago vyako, uende tena usije ukamtongoza tena huko.
Karibu sana.
Asante bandugu.
Hauonekani.
Ah, mna nipo.
Wala wakati tunapishana pishana. Unapokuja mimi nakuwa natoka.
Maana nikija kwa siku.
Sema hivi. Vipi masomo yako shule yanaenda sawa eh?
Kusema kweli bandugu, mambo ya shule imenitesa. Yaani kwa sababu nikisema nije kwa baba kuchukua hela shule, hela labda matumizi ya nyumbani, mama ananitolea nje. Ananiambia kwamba mimi sina haki hapa kuja kwa baba kuchukua kitu chochote na wala sikanyage hapa.
Yaani yeye anakuambia wewe huna haki hapa.
Kaniambia hivyo hivyo sina haki na maneno mengine ambayo
Sikiza nikwambie Sophie. Yaani hapa ni Maganga, Casto na mimi hapa. Kati ya watu watatu. Labda mmoja wapo ameongea neno baya hapo sawa. Lakini sio mwanamke. Naomba usimsikilize kabisa. Ushaelewa? Wewe unahitajika uende shule. Na kaka Maganga mimi nitamueleza ili swala alilofanya sio vizuri. Unahitajika usome. Umeelewa? Kusoma ni lazima na ni muhimu sana, lazima usome. Sisi tulikuwa tunaishi tu maisha mazuri lakini wewe mwisho siku Mungu apendi. Sawa? Nahitaji sana muweze kama Maganga ili mradi uje shule. Umeelewa? Pita, pita ule chakula.
hamna chakula, ila mama aliachia kazi, kuja nikaenda kumaliza baadaye naweza
Yaani hata upite ukala hata kidogo.
hamna, naenda kupiga kazi hapa baadaye.
Kweli. Haya, so karibu eh.
Haya, bye.
Haya.
Karibu sana.
Haya.
Amsalimie mama eh?
Haya.
Mwambie nitapita baadaye.
Shikamoo. Mbona umechoka hivyo?
Mwanangu.
Kulikoni?
Mwanangu. Kitendo alichonitendea Kikoti kimeniumiza sana.
Wamefanyaje baba?
Kikoti amenifukuza mimi kama mbwa.
Baba.
Alafu isitoshe, anamnunulia mwanamke kiwanja wakati yeye hana hata kiwanja. Anamjengea mwanamke nyumba.
Baba, lakini sio kama unaongea tu baba.
Sasa kuna mtu anamsogezea mwanawe
Basi makubwa ndio kama hivyo.
na anaendelea tu. Mwanamke anadiriki kuniambia kabisa kwamba mimi yote yanasababishwa na mimi kutokana na mimi nilikuwa namhitaji yule mwanamke. Yaani hapo ndio muona Kikoti hana akili.
Lakini baba, hatuwezi kujua Mungu amekuepusha wewe na nini. Lakini kwa mtu ambaye mwenye akili zake timamu hawezi kuongea maneno kama hayo baba.
Sasa zaidi sasa, baada ya kunifukuza, mkewe akadiriki kuniambia kwamba mimi nilikuwa na mipango ninamtongoza.
Leo umeambia kwamba wewe mke wa Kikoti unamtaka. Toka lini baba?
Yote ni njia ya kunitibulia mimi na yule mtoto. Sasa Kikoti badala ya kufikiri akaamua sasa kuniforce na kunisukuma na kunitupia huu mfuko unavyoona, katupa niondoke.
Ila basi sikiza nikwambie, ila ipo siku dunia itamfunza.
Na itamfunza.
Ni muda mrefu sasa hivi, ni muda mwingi sana. Sophie yuko nyumbani. Mr. Maganga ashughuliki kabisa na ule mtoto. Ajishughulishi kabisa sasa hivi na ule mtoto. Inauma. Mimi kilichonileta hapa, nataka wewe uongee na Mr. Maganga ili amhudumie ule mtoto. Ndio kikubwa hicho.
Sawa, nimekuelewa. Kwa kuwa wewe umeleta kesi, ni vizuri kesi nikaisikiliza kwa pande zote mbili. Siwezi kusikiliza kesi kwa pande moja. Sasa naomba nipe muda niweze kuwasiliana na yeye, nimsikilize, ikiwezekana aje hapa niweze kumsikiliza.
Yaani hiyo kama ni ndoto, hawezi kuja. Mimi mara kibao nimeshamuita kakataa kuja kwangu. Na anaahidi kabisa kwamba atakuja alafu aje.
Nimekuelewa. Hafiki kwa sababu ni nyumbani kwako, wewe na yeye tayari kuna conflict ipo ndani yake, lakini kwangu mimi sidhani kama atakataa kufika hapa. Wewe madamu ushaletea mimi mashtaka na kuomba niachie mimi, nimpigie simu, nimsikilize na yeye kwa upande wake anasemaje,
Haya, mpigie simu.
kwa wakati gani.
Si mpigie sasa hivi aje.
Tamu. Nikimpigia simu sasa hivi huko ni kukurupuka. Siwezi kujua sasa hivi yuko kwenye shughuli gani, tuko kwenye shughuli zake huko, kwa nini nimpigie simu sasa hivi? Kama kungekuwa kuna taarifa ya msiba ningeweza kumpigia simu sasa hivi, lakini kwa sababu ni taarifa kuhusu swala la mtoto, nipe muda nilifuatilie hili, nijue ukweli uko wapi.
Kwa muda unaenda.
Siwezi kutoa maamuzi, siwezi kutoa maamuzi kwa upande mmoja dadangu. Wewe kwa kuwa umeniletea kesi, basi niachie hii kesi mimi niifuatilie. Ndipo hapo nitajua mimi baadaye nini cha kufanya. Sawa?
Kwa akili yako kaka, hivyo ndio unavyofikiri? Conflict ya mimi na yeye. Hata amuingiza hadi mtoto.
Ili swala kwa kuwa ushalifikisha kwangu mimi, basi endelea kuniachia mimi.
Inauma kaka, inauma.
Najua. Pole sana.
Marhaba Sophie, ujambo? Karibu. Ah, sasa umpeleka wapi? Ndio kwanza amefika huyu. Basi ndio lazima aingie ndani. Hebu fikiria hivi na uniform zake, unataka umpeleke wapi? Ilikuwa na maongezi naye pembeni. Utaongea naye ndani. Hapana, hapana. Kwa nini? Sophie, karibu ndani.
Ah, sawa.
Muda kwa mwanao. Eh? Sophie, twende ndani.
Ah.
Huyu msingine ningekaa naye kuna nini babake? Kwani kuna sosi gani? Sisi baba zake wadogo. Lakini ndani sasa hivi unajua huyo nani mbali ya nani anapokaa hana shida, hapo si kwao. Anaweza kalata hapa hapa. Twende Sophie. Karibu.
Baby. Yes, uko poa. Nimekumisije mpenzi wangu? Leo nina habari nzuri unajua. Hivyo hivyo. Sasa sikiliza. Yaani naomba utafute nyumba haraka, unajua haraka. Nyumba. Yaani ndio mpenzi wangu, yaani natamani kuishi na wewe nyumba moja unajua. Yaani fanya haraka hiyo nyumba ipatikane haraka maana tuilipie nini tuanze kuishi pamoja. We ninavyokupenda tena. Acha. Ah! Kama ulikuwepo kichwani kwangu yani. Ongea na madalali, yani fanya haraka. Ndiyo bebi wangu, yani ninavyokupenda, unajua nakupenda. Ai. Yaani natamani niondoke hata leo, hujui tu. Hiyo nyumba tu ipatikane haraka basi. Aya basi poa. Poa poa. Okay baby, love you.
Vipi?
Sawa.
Unaenda wapi sasa?
Naondoka ninaenda kwetu.
Kwa nini?
Ina maana hujui vitendo unavyonifanyia Jalia humu ndani?
Jalia amekufanya nini tena?
Naomba niondoke niende kwetu.
Okay, sawa.
Sijaua kwetu.
Sawa. Naomba basi msubiri mmeo aje, afu ndio ufanye maamuzi ya kuondoka.
Kasto atakapokuja ndipo nitakapoondoka.
Msubiri kwanza. Usitumie hasira basi. Msubiri basi Castro arudi ndio uondoke.
Siwezi kuvumilia, nimeshindwa, nimechoka.
Oya. Niambie bwana. Acha hizo wewe. Nilivyokuwa nina furaha leo.
Kuna nini leo?
Nini bwana, hebu inuka kwanza, inuka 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 nikwambie. Mpenzi wangu, cheza kwanza kidogo.
Haya, kuna nini? Nini mume wangu sasa hivi Kikwete, unajua una vituko sana.
Sio hivyo.
Hebu niambie kwanza, mimi siwezi kufurahi bwana bila kuniambia.
Subiri, subiri. Subiri, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Hebu niambie.
Ngoja. Mama, unaweza ukazimia. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Lile dua lako Mwenyezi Mungu amelikubali kabisa.
Eh?
Ndio maana yake.
Kweli?
Mie tena. Jamani. Yaani yote kweli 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 yote kwa sababu umeniahidi.
Hivi kweli au unanidanganya?
Oh, nitakuzalia mtoto, basi nataka kabisa mtoto wangu yani vile vile afanane na wewe. Au uniambiaje?
Wewe nitakuzalia.
Ha?
Mm.
Aisee, na ukinizalia, hebu kwanza kaa chini kwanza tufurahie. Kwanza vipi? Sosi leo umepika vizuri au? Maana jana ulisema oh sijui nimepotea potea sijui nini.
Mume wangu. Yule mgeni ambaye nimekuambia ndio huyo hapa kaka.
Ah, okay.
Karibu sana.
Yeah.
Huyu ndio mume wangu.
Sawa sawa.
Karibu.
Asante.
Okay. Nafikiri kila kitu mlishaongea.
Yeah.
Tumeongea kila kitu na kuhusu bei nimemwambia kama vile mlikuwa mnataka. Kwa hiyo kaniambia ina tatizo, ila aliniuliza itakuwa lini, nikamwelekeza siku fulani. Ndio maana unamuona kafika saizi hapa.
Sasa hapa nafikiri mambo yote yamekwenda sawa. Naona kama tumepiga nani haya? Nani moja mbele, hatua moja mbele mke wangu.
Ni kweli.
Labda ilitakiwa ungempa muda na sisi kidogo tukawa na maongezi labda ya mara ya mwisho ya kifamilia. Sawa? Yaani kila kitu kinakwenda sawa, tukae kama familia. Halafu
Lakini mume wangu, kuna kikao gani sasa cha kukaa kama familia? Wakati wewe tulipokuwa tumeongea na kila kitu kikaisha. Wakati wewe umeniambia hivi, tatizo mteja tutapata wapi? Kwa hiyo mimi nikafanya mambo yote nikahangaika, mteja amepatikana ndo huyu. Sasa tuongee tena mambo ya kifamilia yepi yalozidi? Au kuna kitu kimebadilika?
Sasa hapa cha msingi namba zake za simu zipo kama mwenyewe alivyosema. Sasa nafikiri tutampigia simu, tumuite tena sasa kwa ajili ya siku hiyo ya.
Nimekwambiaje? Kila kitu kiko tayari.
Kwa mambo kama haya mimi lazima nionekane mkorofi kaka. Eh? Mambo gani mnanifanyia?
Wewe vipi?
Afu siongee na naongea na kaka yangu, afu ndo mbaya wewe unasababisha mambo yote haya.
Wewe shika adabu yako usinionyeshe kidole. Wewe umetoka huko kwa mambo kama haya, mambo kama haya, wewe nakuhusu nini mambo kama haya?
Afu wewe ndo mbaya ambaye sikupendi, sawa?
Anakupenda wewe na
Okay, sawa. Mimi kikao gani nataka mimi mnishirikishe?
ushirikishe wewe.
Eh? Mimi si mmoja wa familia. Na mimi si mmoja.
Ukiona hivyo ujue akikuhusu.
Afu wewe sikupendi.
Wewe mimi mwenyewe nakuchukia hiyo habari una.
Kumbuka wewe na mimi ni maji na mafuta.
Mimi nenda huko bwana wewe.
Wewe. Sasa hapa mwezi mkofanya vikao vyenu vya kimya kimya ambapo mimi mwenyewe na usiku kwenye hii familia.
Wewe nani bwana, wewe nani?
Mimi ni mmoja wa familia, kwani ni nani mndani?
Toka hapa. Mimi mke wa kakako.
Jamani,
Wewe na mimi ni maji na mafuta.
Mke wa kakako.
wewe
Usitaki kunizoea kila siku.
Toka hapa.
bwana muache.
Mimi nilikuwa naomba niende.
Inakuwa vizuri zaidi unaweza ukaenda tu kwa sababu hapa hakuna kikao cha namna hiyo.
Bado tuna maongezi.
Hakuna maongezi ya namna hiyo kama Maganga.
Ona.
Mheshimiwa.
Ona anachokifanya kama
Okay, unaweza ukaenda.
Mimi nitakupigia nani simu kwa vile nani zako zipo.
ndawazimu.
Wewe.
Ona muangalie vile.
Tatizo nini? Tatizo ni nini?
Kaka, lakini unavyofanya ujue mambo unayofanya hayastahili.
Unaofanya wewe inapendeza.
Wewe.
Wewe.
Hebu ngoja. Wewe, hebu ngoja. Ongea na mimi, umesikia wewe?
Mimi na wewe ni maji na mafuta, nishakwambia.
Nenda huko, usinichanganye mimi wewe.
Na
Wewe, sikiliza.
Wewe utanifanya nini
nitakuchanganya kweli.
Wewe, sababu
wewe?
Sikiliza kaka bwana.
nini hebu
Mimi sikusikiliza.
Utanifanya nini mimi wewe?
nenda huko.
Hebu muangalie kama ndazimu.
Nani wewe bwana?
Mimi nakwambia
Kana watu hawa nywele kama nani?
shauri yako.
Kuna mambo yamenizidi. Nahitaji unisaidie. Ni juu ya kaka Maganga na mke wake Mama Sofi. Wana matatizo sasa hivi. Na tusipokuwa makini kuna kitu kitatokea tu.
Nini tatizo sasa hivi? Kwa sababu Mama Sofi mimi ninachoona mimi tatizo lake sasa hivi kaingia kwenye ulevi tu, hamna lingine.
Hapana, mimi naamini Mama Sofi anakunywa pombe. Kuna sababu. Kwa sababu amechoshwa na matusi. Sawa? Kaka Maganga anashindwa kumsaidia mke wake pesa, amsomeshe mwanaye. Sijui amekuwa na roho aina gani. Mama Sofi anakuja pale
Anaambulia matusi, Mama Sofi anaambulia masimango.
Ngoja kwanza. Hivi ni kweli huyu kakako amhudumii mtoto?
Maganga ni kaka yangu. Simsingizii. Hamsaidii mwanaye.
Okay, right. Nimekupata, nimekuelewa. Mimi unajua nilikuwa najua pengine wivu tu dadangu ndio unamsumbua. Kwa sababu nilishazungumza na Maganga, yeye anasema anamhudumia mtoto. Dada anasema mhudumie mtoto, nikasema hapa ni wivu tu kinachowasumbua hawa watu. Lakini kumbe kweli kabisa hamhudumii mtoto. Nimefanya kosa kubwa sana. Nimemfukuza dada yangu hapa kwa sababu ya pombe. Mimi akili yangu najua ni wivu tu. Ah. Shit. Okay. Nashukuru sana kwa kuja kuniambia hizo habari. Sawa.
Karibu sana shangazi.
Asante. Ndio nimekuja kwa sababu ya ile ishu yetu. Nyumba nimeiona ni nzuri kwa kweli, inavutia, ila sasa sijajua hii nyumba unaiuza kwa sababu gani na tatizo gani? Maana watu hapa mjini mtu anaweza kaa na kuuzia nyumba kumbe ina tatizo fulani, umeona, kaja ikakusumbua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua unaiuza kwa sababu gani, ina tatizo gani?
Kweli shangazi, nyumba haina matatizo. Haina matatizo, mimi hapa ndo msimamizi wa familia hii na mimi ndo kaka mkubwa. Labda tu cha kumalizia kwamba kuna vikao vya familia ambavyo mimi kama kaka nitamsimamia na hivyo vitakwisha bila matatizo yote.
Okay.
Yeah.
Ila nakaona uko peke yako. Sasa kwa leo sidhani kama nitamaliza mambo yote haya. Labda tu nipange tarehe 5 hivi.
Tarehe 5.
Nadhani ni kesho kutwa tu.
Ni kesho kutwa, tarehe 5 ndio itakuwa kesho kutwa.
Nitakuja ndo nije nimalize kabisa mambo yote. Nadhani nitakukuta na wewe pia huko na mke wako.
Basi heri dada, karibu sana.
Hamna tatizo.
Ndio.
Acha mimi niwahi. Nashukuru.
Sawa sawa. Karibu sana shangazi.
Bye.
Naam mzee.
Ndio bwana, mimi nilipita nyumbani pale. Nasali salamu yangu umeipata na ndio maana umekuja.
Ndio.
Sijui kwanza baba, nashukuru na samahani kwa kuvurugia taratibu yako kwa sababu sijui ulikuwa na mipango gani, lakini nakushukuru mwanangu kwa kuweza kuitikia wito mara moja unakuja, mimi nashukuru sana. Baba, mimi nimakuita nimaletewa malalamiko na hawa nani hawa, huyu mdogo wake Maganga huyu wa nani Kashi sijui na mwenzake huyu, wameleta malalamiko kwamba bwana wewe unakwenda pale nyumbani kwao kutia vurugu mara kwa mara. Wao wanaita fujo, lakini mimi nilivyoshikilisha sio fujo kama fujo. Sijui una mpango gani wa kununua nyumba pale kwa maelezo yao. Sasa wao mpango wao hautaki, lakini wewe umekuwa king'ang'anizi, na wanasema kishawishi kikubwa yule mke wa kaka yao, mke wa Maganga, yeye ndio amesimama kilete kutaka ile nyumba iushwe. Sasa kwa sababu ile nyumba ya ulishi hawa wawili hawataki. Sasa wanavyokuona wewe kila wakati unaenda enda pale, wao ndio hawapendi, wanaona kama unaenda pale kila wakati chogo, kama unatia fujo. Ndio wakawa wameleta malalamiko hayo kwangu. Nikasema hapana, mimi kweli ni mjomba. Ngoja nikuite kwanza kama mwanangu, mtoto ninaokufahamu, unieleze na wewe kinaendelea nini huko.
Mimi naomba nikwambie ukweli mzee wangu.
Sawa baba.
Mimi nashangaa sana kuona kwamba naambiwa mimi ndo naenda kusababisha fujo katika ile nyumba. Kweli ni kwamba ni hivi.
Ndio.
Mimi wao ndo wameniita.
Kama kuita wewe.
Wameniita mimi kutokana na njaa zao wao wenyewe. Mimi nina mwanamke, na demu fulani hivi.
Leo.
Na demu. Kuna msichana fulani hivi niko naye, awe mkubwa awe mdogo, sisi tunaitaga tu mademu.
Lugha yenu hii. Ndio.
Sasa yule mimi ni mpenzi wangu. Kwa hiyo kataka kununulia mimi nyumba. Anataka kununulia mimi nyumba huyo msichana.
Huyo msisana anakununulia wewe nyumba.
Yes. Sasa wao kutokana na njanja zao wakaja wakanifuata mimi, bwana sisi tunauza hii nyumba. Kiasi gani? Milioni 50. Mimi nikaona ni hela ndogo na ukiangalia nyumba nzuri kama ile na nawajua wale hawana tatizo lolote. Kwa hiyo mimi nikaona bora nikafanyeje? Niinunue ile nyumba. Sasa kile kimwanamke kile ndo kiko mbele mbele. Kila dakika simu, kila dakika simu. Mimi ndo nikaenda pale. Kufika pale sasa sielewi, mara naona mara ugomvi, mara sijui vipi huyu sijui vipi, bwana sijui wana hutaki kunishirikisha sijui. Nikaona nyumba yenyewe na migogoro. Mimi nikaomba ruksa nikaondoka zangu, wala sikutaka shida. Sasa nashangaa hiyo kwamba mimi nimepeleka pale fujo. Wakati wao wenyewe ndo wamesema hivi.
Basi unasikia baba? Mimi nakuomba, ile ni nyumba, na nyumba yenyewe kama hivyo ya ulishi inaonyesha wao wenyewe hawajawa pamoja katika hilo la kuusha. Unanielewa vizuri baba? Unanielewa?
Nakuelewa?
Sasa mimi kwa mawazo yangu, wewe bwana asana nao huo mpango wao. Wewe kama nyumba, tafuta nyumba nyingine, nyumba imejaa bwana, wewe unaana na malalali sehemu mbalimbali, utapata nyumba na inaweza kawa mzuri kuliko ile, kuliko kuing'ang'ania ile. Leo wewe unaonekana kama ndio unaenda kutia fujo, kumbe wewe ndio wanakutaka ununue nyumba. Wewe unayaonaje hayo?
Sawa.
Basi mimi ushauri wangu bwana ni huu. Ushauri wangu bwana, wewe achana na ile nyumba, tafuta nyumba nyingine, isije kesho na kesho kutwa Mwanangu wakafanya hii wenye kwa vijana siku hizi wanaita ikakuangukia nini, wakakuangushia nini hiyo nyumba bovu, wakakuangushia nyumba bovu.
Jumba bovu.
Kumbe matatizo wao wenyewe katika familia yao.
Yeah.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nakushauri sana baba, achana na hiyo nyumba, waache na matatizo yao. Kama wana familia wenyewe watajua watakapo lifikisha hilo, na wewe utakuwa salama ushalamini, isije kesho na kesho kutwa na wakakuunganisha na wewe ukaonekana kama ndio sokosoko, ndio sanso kama matatizo yao.
Sawa. Sawa mzee wangu, mimi nimekusikia na nimekuelewa.
Ndiyo baba. Sawa, asante sana.
Sitashughulika nao, ngoja mimi nimwahi mtoto.
Haya.
Dhumuni la kuwaita hapa, nataka kujua ukweli kutoka pande zote mbili. Ni kweli hili swala aliloleta dada yangu ndivyo lilivyo?
Shemeji, sivyo kama swala ambavyo umekuwa ukifikishiwa. Mimi huwa namhudumia mwanangu sana. Fupi. Ila cha msingi na cha kuangalia shemeji ni kwamba panapopanga mbili hapawezi kukaa ala moja. Na upande huu wa kushoto umetokea katika ubavu wa Hawa na sisi tuko upande wa Adamu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na nini, yani uangalifu sana juu ya hili.
Kwa maana hiyo mimi ndio muongo sasa.
Niaziza. Masofi. Sijasema kama unasema uongo. Ila kadi shemeji alivyoniuliza ndipo mimi nimejibu hivyo. Siwezi nikatoka kwangu kuja hapa nikaja kusema uongo Masofi.
Kwa hiyo wewe unamhudumia kabisa mtoto.
Shemeji swadakta namhudumia mwanangu sana.
Sasa sikiliza. Hebu ongea swala hasa, nataka undani zaidi kuhusu hili swala la Sofi. Utamsaidia au msaidie? Na ndilo kakaangu alilokuitia hapa.
Acha kunivunjia heshima mbele ya shemeji yangu. Yaani mnafikia hatua ya kuongopa.
Kwa nini uongope sasa? Mtu anayejiheshimu, kwa nini uongope?
Shemeji, mimi naomba uondoke.
Sasa mbona unaondoka wakati hatujamalizana?
Shemeji, nafikiri swali unauliza lilikwisha jibu na bado tena linarudiwa lile lile. Nafikiri kuna kitu fulani hapo unachokiona.
Sikia. Fanya jitihada zako zote tukutane mimi na wewe.
Sawa shemeji, karibu. Asante.
Kwa hiyo kaka unamwachia aondoke. Kwa hiyo kaka, hili linaweza likaisha?
Sikia dadangu. Wewe unataka ili jambo liende kwa papara mno. Hebu tuliza papara, kwa sababu yeye anachokisema ni wivu kati yako wewe na yeye.
Haiwezi likaisha, si nimekwambia?
Sasa na kwa nini unakwenda nyumbani kwake wakati unajua yuko na mke mwingine? Mbona anasema anahudumia mtoto?
Hakuna ukweli, hamna kitu kama hicho kaka. Mimi nilichotaka huduma ule mtoto. Tumeachana mimi na yeye muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa kwa wakati huu mlofikia hivi, hapa kwangu mkianza kuzozana. Kwa hiyo ni vizuri kwa kutumia hekima mwache aende. Mimi hili swala nitalifuatilia mimi mwenyewe ninavyojua. Na kama huyo mtoto kuhusu swala la matumizi, kama yeye nitamshinda mimi nitakusaidia dadangu. Sawa?
Halo. Mama. Shikamoo. Salama tu, sijui nyie huko. Ah, si hatujambo. Tunaendelea vizuri. Haya. Mama, hebu nisikilize kwanza. Ile mipango mamangu mimi nimeshafanya kila kitu. Hey, ameingia kwenye kingi yangu nakwambia, nimemchanganya, nikamkamata, nikamwambia maneno matamu. Amekubali mama. Hey. Hey. Tena amekubali. Sasa mama, kitu kinachotakiwa sasa hivi ufanye kitu kimoja, ukiandae kabisa kile kiwanja, ili huyu bwana akishakuwa ameuza nyumba huku, akinipa zile pesa nikutumie, na ujenzi uanze haraka iwezekanavyo. Tena kwa hiyo ujenzi uanze kwa haraka. Mama bwana. Na mamangu hela pia ulivyokuwa unaijua atajuta.
Chezea. Hala. Mimi ndo toto la kindengeleko babu. Hela naijua. Basi mama, haya ndo hivyo. Basi bwana wewe nisije nikakutwa bure kwa bara. Haya mama.
Wewe mimi habari zako zote ninazo. Nilikuwa naambiwa nikahisi kama watu wananiletea habari za kinafiki. Nimekufuatilia nikagundua kweli unakunywa pombe. Hivi ni nani aliyekwambia kama ukiwa una mawazo yako kwenye kichwa chako uende ukakae baya unywe pombe? Ni nani anakuambia hizo habari hizo? Wewe na pombe wapi na wapi? Mpaka sasa hivi uko na mimi sehemu ya kutoa mawazo kwenda kukaa kwenye vilabu. Wapi na wapi?
Kaka.
Sina habari na wewe. Tena nimekuheshimu dadangu. Nimekuheshimu. Hivyo umefikia kabisa tu ya kwenda kukaa na kunywa pombe dadangu. Badala ya kukaa kufikiria uende ukakae kwenye nyumba za ibada, ufanye ibada, ukae umwelekee Mungu wako ili Mungu akuondoshee matatizo, wewe unaenda kukaa kwenye vilabu. Unakaa unakunywa pombe. Na nyumba hii mimi haingii pombe, nimekustai. Nimekustahi dadangu.
Lakini kaka.
Sina lakini, sitaki lakini, sawa? Wewe ninachokwambia kama mimi swala lako la mtoto mimi nitalifuatilia na mimi nitajua jinsi ya kusaidia swala la mtoto. Lakini kuhusu wewe ndio umeona sehemu ya nzuri ya kwenda kukaa na kunywa pombe, basi wewe kakae kwanza. Kaondoe mawazo kwenye pombe. Achana na mimi kabisa, nimekustahi dadangu, nenda.
Jembe.
Hayupo.
Au utakuwa kaenda nyuma huko kwa hapo kitoga huyu. Kwa vitoga huyu. Mjembe nyangawa. Na huko pia yupo.
Hayupo.
Sasa sikia. Nashika nafasi yake bwana.
Ah, itawezekana vipi?
Kama kilaka tunaziba tu.
Ah, yaani wewe badala ya mjumbe unishauri wewe?
Nakushauri, niko timamu. Sawa. Tena ukiona jangaa kama unaona mimi. Tunaona? Nimekosa kwa nywele nyeupe tu kichwani.
Ah, kia. Eh? Kwa hiyo nataka tufanyeje sasa?
Sasa sikia nikupe ushauri.
Eh.
Wewe ni rafiki yangu sana Sengu.
Mhm.
Ongea na kakako Maganga.
Eh.
Ongea na yule mama wa kambo Sofi. Maana anarusha makofi hiyo.
Sofi.
Anarusha makofi mama wa kambo wa Sofi.
Eh, ndio.
Mwambie hivi. Mimi nimekubali kuuza nyumba. Ukishauza nyumba, unanunua gari.
Eh?
Eh.
Tuuze nyumba tukae kwenye gari.
Tunawe kuelezea parking usiku. Tunaenda tunapaki pale chini tunapaki. Tunalipia buku kwa mlinzi, sawa eh? Tunalipia buku kwa sina hata na gari.
Kwa maana sisi tunalala ndani ya gari.
Eh, sina hata na gari.
Itawezekana vipi?
Sasa heshima mjini. Kila kipita pipi.
Usio unaitwa nani?
Naitwa Wajajo, kula kwa dua.
Ndio maana kula kwa dua. Kwa hiyo nataka na mimi nile kwa dua, si ndivyo?
Eh, unaishi vizuri tu.
Ah, wewe. Mimi siwezi nikasikiza ushauri wako, nasikiza ushauri wa mjumbe. Huo sio ushauri.
Kwa hiyo uza bwana Sengu bwana wewe.
Twende, huo sio ushauri.
Sengu.
Hey, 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 hey. Wewe. Wewe ni nani?
Okay, sasa hizi kwanza.
Yaani unaingia ndani kwa watu bila hodi, alafu unaniambia sasa hizi.
Ah.
Una akili timamu wewe? Wewe ni nani hasa?
Nyumbani kwa watu, hapa mimi ni kwetu.
Sikiliza kaka. Na siku chache tu hapa. Hii nyumba mimi nimeuziwa na nimehamia tu juzi juzi. Sawa.
Unajua?
Eh, nyumba hii nimeinunua.
Ganga.
Samahani.
Dada. Mbona hivyo lakini, eh? Okay basi, naomba sasa nipumzike kidogo basi, niweze kutuliza akili yote nitakwenda wapi?
Upumzike. Hivi kaka una akili? Unijui, sikujui. Alafu nikuruhusu upumzike huko ndani. Inaingia akilini kweli?
Dada.
Hebu nenda bwana, mimi na shughuli kibao. Naomba uondoke. Kwanza mwenyewe naogopa. Yaani sijui kibaka, sijui mwizi, mimi nitajuaje wewe? Hebu fanya uende bwana, na shughuli zangu kibao nimeziacha.
Okay, naomba basi nifadhie chupa, najua kesho nitaikuta ili niweze kuja kuipitia.
Yaani watu wengine sijui kabila gani. Yaani mimi sikujui, nijui nitakuhifadhiaje vitu vyako ndani.
Nuksi hapa.